Studioni tumemwalika hapa daktari wa masuala ya saikolojia na mshauri wa mahusiano Dr. Chris Mauki. Karibu sana.
Asante sana.
Nimefurahi kuwa pamoja nawe asubuhi ya leo. Na kikubwa tunataka kuangazia kwanza, kuna ukweli kwenye hili kabla hatujaanza kulichambua kwa undani wake. Wanandoa wanavyozidi kukaa, mapenzi ndivyo yanavyozidi kushuka.
Ndilo linaloonekana kwa almost 85%, asilimia 80 85 kwa wanandoa wengi, na tatizo kubwa ni kwa sababu wengi hawajui kwa nini na nini kinachukulia, what it takes ili kufanya wasichokane. Kwa hiyo kwa kuto kujua, ni sawa sawa na mwanafunzi anayekwenda shule akakaa tu akafikiri ni miaka 7 anatakiwa iishe ya primary, mwisho wa siku atafeli, lakini akifahamu nini anatakiwa afanye anafaulu.
Aha. Sasa unatakiwa kufahamu nini hawa watu sasa?
Mapenzi ni kama mtu anayepika na kuni. Hata siku moja ukishaweka sufuria ukaweka kuni na kitu kinapikwa muda mrefu, huwezi kutegemea kikaiva. Kwa lazima kuangalia mara kwa mara, lazima kuchochea kuni, lakini mara nyingine sio kuweka kuni mpya, ni kuni zile zile zimeisha mbeleni. Kwa hiyo unaingizia kule ambako zile ambako ziko nzima. Kwa mwisho wa siku, kifupi ni kwamba lazima kuhakikisha moto unaendelea kuwaka. Sasa mapenzi ni moto. Usipoyaangalia, usipoyatend mara kwa mara, yanaisha, yanapungua, ni kama mshumaa. Kwa lazima kuwepo na jitihada za wote wawili, sio mmoja, wote wawili kuhakikisha moto unaendelea kuwaka. Ndio maana Waingereza wanaita, kuna kitu wanasema rekindling, yani kuendelea kuwasha mshumaa.
Kuishana, kuwasha kila wakati.
Yeah, kwa sababu bila hivyo unaisha.
Sasa ndivyo ambavyo unasema kwamba wanatakiwa kufanya hivyo, lakini sasa nini ambacho husababisha hali hii kutokea mpaka inafikia watu wanachokana, hadi inafikia wakati ambapo unaona ni tofauti watu walivyoanza pengine urafiki wa kawaida wakaingia kwenye uchumba, wakishaingia katika ndoa wanaishi ni kama walikuwa ni watu wawili tofauti na wale ambao walikutana mwanzoni.
Yeah. Kwa sababu ziko nyingi, lakini chache, mara nyingi kuna baadhi ya wapenzi wengi ambao wakati wanaanza urafiki wanachukua muda mfupi sana kufahamiana, wanachukua muda mfupi sana kuchunguzana, wakijua kwamba haya mapenzi tulionayo ndio haya haya yananoga matamu sana, bila kujua kwamba tunapoingia kwenye ndoa si tu lovey-dovey, si tu mashamsham, si tu hamasa. Kule kuna majukumu. Kuna nyakati za kuto kulala kwa sababu mtoto analia. Kuna nyakati za kukaa hospitali na mwenzako kwa sababu mwenzako anaumwa. Kuna nyakati za kutafuta pesa kwa sababu pesa hakuna. Kuna nyakati mama anatakiwa kumsaidia baba baadhi ya majukumu kwa sababu baba labda amepunguzwa kazi. Sasa kama hamkujiandaa vizuri na kuweka msingi mzuri, hizo nyakati lazima zitadeteriorate, lazima zitaumiza penzi lenu. Ni sawa sawa na tairi ambaye hajajazwa vizuri upepo. Kwa safari ikiwa ndefu, upepo unapungua zaidi.
Aha, hili suala pia limekuwa ni suala ambalo Dr. Chris linatupiwa lawama. Kuna ambao wanasema kwamba kina mama mara nyingi ndio ambao wakiingia ndani ya ndoa hubadilika. Kama alikuwa labda anavaa vizuri anaanza kuwa kawaida, pengine kama alikuwa ni mtu ambaye kwa kikijijali na kumjali mwenzie anaona ni kawaida, anahamisha pia baadhi ya mambo, akibahatika pia kupata mtoto ndo kabisa. Sasa sijui kama hili limekaa vipi, kwa sababu lawama zinatupwa kwao.
Ni kweli, ni kweli, ni kweli. Lawama zinaweza zikatupiwa pande zote mbili, lakini ukweli ni kwamba wakina mama nao wana nafasi. Wana nafasi. Mara nyingi nafundisha semina za mahusiano na ndoa, nawaambia kama wanaosema kwamba mwanaume ni mtoto, ni kweli, kwa sababu mwanaume mara nyingi hakui. Ataendelea kutaka ku attention, ataendelea kutaka kupendwa, ataendelea kutaka kuhudumiwa, whether una watoto au huna watoto. Kwa hiyo bahati mbaya, mara nyingi wakina mama wakishapata watoto wanapeleka attention kwenye watoto zaidi. Sio kitu kibaya, na baba ni vizuri afahamu kwamba mama na mtoto nimsaidie, lakini attention isiende kule moja kwa moja akasahau kwamba kama una watoto wawili una watoto watatu, kama una watoto watatu basi una wanne, kwa sababu huyu ni mtoto lai mkubwa. Unaona? Kwa sababu naye anatamani kuwa karibu na wewe, anatamani ile attention, anatamani umjali kama ulivyokuwa unamjali kwenye chakula, anatamani. Na unaangalia ndoa nyingine, unakuta wanaume wengine wanalalamika kwamba sasa hivi ananijali sana kwenye mambo ya chakula, ni dada wa kazi. Kwa hiyo unaona kabisa mwanaume anaona attention imepungua, anatamani itoke huko. Kina mama ni vizuri kubalance ile attention. Watoto wapo ni vizuri, na mume wako kama ni understanding anaelewa, lakini usiconcentrate kule. Ndio maana wamama wengi wa miaka ya kuanzia 15 ya ndoa kuendelea, ukiongea nao wanakuambia niko kwa ajili ya watoto. Kama ingekuwa sio watoto ningekwisha toka. Haitakiwi. Furaha Na hamasa ya ndoa haitakiwi source yake au chanzo chake kikubwa kiwe watoto. Inatakiwa iwe penzi lenu na sio wale watoto.
Sasa hapo tumewazungumzia kina mama, lakini pia kwa hali ilivyo pia inaonekana mwanamume akishamweka mwanamke ndani anasema huyu ni wa kwangu tu. Kwa hiyo atamuona, yani niende nirudi nitoke niingie, huyu atabaki kwa wa kwangu. Hili na lenyewe linaweza likawa linachangia kwa kiasi gani?
Linachangia, lakini ni kwa asilimia, kwa mwanaume kumweka na kumwona huyu ni wa kwangu ni kwa asilimia ndogo sana. Huyu mwanamke angeweza kuji-update na kutake yale majukumu ya ile position yake, mwanamume anaweza akaendelea kuhamasika zaidi, kwa sababu mwanaume hata ukiangalia wale wanaojikuta anakwenda huko, ukiongea nao kwa ndani unakuta kuna vihamasa ambavyo vimepungua, na ndio maana mara nyingi unakuta haanzi kukimbia tu kule mapema.
Sasa tuambizane Dr. Chris kwamba bwana, hapa kuna jambo kidogo limeshuka, nipandishe.
Sasa kama wanashindwa kuambizana ni tatizo lingine la mawasiliano. Lakini unakuta kuna kitu ambacho yamkini alikuwa amekizoea lakini sasa kimepungua. Sasa yamkini hajamwambia bana, zamani ulikuwa unafanya hivi, sasa hivi kuna kitu kimepungua. Sasa anaanza kufanya, na unafahamu kisaikolojia wanaume wanafanya revenge silent, wanafanya kisasi kimya. Yani kwa sababu kitu hichi kimepungua, hakai akakwambia bana, zamani ulikuwa unafanya hivi, sasa hivi anafanya kitu kingine ambacho wala hakihusiani na hichi. Na baadaye ni ngumu sana kugundua kwamba amefanya vile kuniadhibu kwa ajili ya hii. Labda iwe kesi kubwa involve ndo atasema, lakini mwisho wa siku unateseka. Na ndio maana tuna encourage mara nyingi watu wengi kwenye ndoa wawe na mawasiliano ya kuambiana nini tatizo, wapi nimekosea, tunasameheana vipi, tunasuluhisha vipi.
Natakiwa mwe mna mawasiliano ili msichokane mapema, anasema hivyo daktari wa masuala ya saikolojia na mshauri wa ndoa na mahusiano Daktari Chris Mauki ambaye naye hapa studioni. Ukurasa wetu wa Facebook wa BBC Swahili, George Lagala kutoka Kahama, Tanzania anasema mapenzi ya wanandoa hupungua kwa sababu kadiri muda unavyozidi kwenda tabia za asili hujitokeza na kumaliza upepo ule wa upendo wa kwanza. Utaniambia kama kuna ukweli kwenye hili, lakini Mbaga Charles Kubeja kutoka Safarini, Kigoma, Tanzania, ukweli usiopingika, mapenzi ya wanandoa hupungua kadri siku zinavyozidi kwenda, na mwanzo kila mtu hudeka, ila mkijenga mazoea ya muda mrefu tu upendo unapungua. Sasa unisaidie kwenye la kwanza kwamba tabia za asili huonekana, lakini watu wakizoeana pia penzi nalo linayeyuka.
Tabia za asili mara nyingi huonekana kama kitu nilichosema awali, kama hamkuwa na muda mzuri wa kuchunguzana. Kwa sababu kama mlikuwa na muda mzuri wa kuchunguzana, maana yake hata hizo tabia ni rahisi kuonekana. Kwa Waingereza wanasema time will tell. Yaani ule muda uweza kukuambia, muda ambao mmechunguzana unaweza kukuambia tabia za huyu au tabia za yule. Kwa hiyo kama hamkuchunguzana vizuri au hamkufahamiana vizuri, kuna uwezekano mkubwa sana wa zile tabia za asili au vitu ambavyo hukuvigundua vikaibuka, kuanza kuona mbona anafanya hivi wakati hakuwa hivi, lakini unagundua tayari ameshaingia kwenye ndoa, sehemu ambako hata marekebishano au kuachana kunakuwa kugumu kidogo. Kwa mara nyingi ni vizuri, na mara nyingi ushauri wangu huwa ni kama kuna tabia unazoziona kabla ya mjaingia kwenye commitment ya ndoa ambazo huzipendi, ni bora mkajaribu kuzicheki kabla hamjaingia, ili ikifika umeona nimezishindwa hizi, uache kuingia, ufanye maamuzi ya kutoingia kabla hujaingia, kuliko kuziona na kuchukuliana nazo moja kwa moja ukisema nitaziweza, alafu ukaingia ndani ukagundua huziwezi. Hapa hutokuwa unavunja urafiki, unakuwa unavunja ndoa.